Tunalitwika kapu la biashara kichwani kwa taarifa kwamba chama cha wafanyabiashara wa sekta binafsi nchini maarufu kama KEPSA kinataka serikali kuwajibika kwa kutoa fedha kwa wanabiashara wadogo wadogo kwa ajili ya kukabiliana na janga la corona. KEPSA ingependa serikali itoe fedha za kusaidia wafanyakazi wa biashara ndogo ndogo na zile za wastani kujikinga mapema kama mojawapo ya nguzo muhimu za kuimarisha uchumi nchini.
KEPSA inafanya mipango ya kuchangia kuboresha hali ya afya na usambazaji wa chakula nchini kama nguzo mbili zaidi za mchango wake. Serikali hata hivyo inakumbwa na changamoto ya kutenga fedha za kupiga jeki uchumi wakati huu kutokana na mzigo mkubwa wa madeni pamoja na gharama kubwa ya mishahara ya wafanyakazi wa umma. Wachuuzi katika soko la Wangige lililoko eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu wanakadiria hasara baada ya vibanda vyao kubomolewa usiku wa kuamkia leo na mwanakandarasi anayejenga barabara ya Gitaru hadi Ndenderu.
Ubomozi huo unajiri juma moja tu baada ya wachuuzi hao kuimarisha kusafirishwa na kutaka soko hilo la eneo la Wangige kufungwa kwa mwezi mmoja ili kudhibiti kuenea kwa homa ya corona. Aidha, pia eneo la kuabiri matatu limeathiriwa na shughuli hiyo iliyotekelezwa alfajiri.
Hakuna notice tumepata. Tulisikia tu fununu vibanda zinapigwa, lakini hatukuwa tunajua. Watu wenye walianzia kupigiwa ni hao watu wa matunda wa nini wanatandikaga mero na nini na nini.
Kama kawaida tukaamka kuingia kazini, lakini kufika kwa stage tunaambiwa tusiingie stage. Mahali ambapo tunapelekwa ni shamba la mtu. Lile shamba tunapelekwa haijalimwa, magari kiingia kule, magari ingine inakwama huko. Sasa tulikuwa tunataka kujiuliza, hii kaunti ya Kiambu, sisi tukiwa wachuuzi, tukiwa wafanya kazi wa matatu, tunafaa kuelekea wapi ama tunafaa kubebea wapi?
Mimi nauzanga sukuma huku, hasara yenye tumeenda ni kama milioni 3.
Angetupea notice, atuambie neni kwa shule fulani, watu wa soko waende shule fulani wapango huko. Watu wa matatu wangepelekwa wapango mahali fulani waende hapo. Sasa hii hata hakuna matatu inabeba. Juu hatuyuko kazi, hatujui tutaenda wapi, hatujapangwa.